Wewe ndo mwenye mji wako wa Dar es Salaam na leo tumeshuhudia Da Boxing Derby. Baada ya ile dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, ni dabi ya ngumi leo. Nataka tuambie kwa jicho lako la wanamichezo na la uongozi, umeona kile ambacho ulistahili kukiona leo?
Sikukitegemea. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kulisapoti hili jambo, lakini leo nimejifunza kitu katika mchezo huu. Ndani ya ofisi wangu na maombi ya vifaa vya michezo ya boksa zaidi ya barua 10. Kwa tukio hili la leo niloliona limenihamasisha kwamba nijibu kwa kuwapa vifaa wale vijana, kwa sababu ni mchezo ambao unawatoa vijana kwenye maisha ya kawaida na wangekuwa wahalifu, lakini leo sasa wamekuja kushindana mashindano haya na wameweza kuperform vizuri. Na nimpongeze sana kakaangu Sebunyo, kwa kweli ameibua huu mchezo na umekuwa mkubwa sana kupitia na nyinyi vyombo vya habari. Kwa hiyo nimeahidi kwamba Jumatatu nitakutana nao chai pale ofisi ya meya na niweze kuwapongeza na kuwatia moyo, lakini vile vile kuweza kuwapa zawadi yangu ya fedha taslimu kama 200,000, lakini vile vile inanipa nafasi mimi kama kiongozi kuweza kuwasaidia hawa vijana wa ngumi. Kwa kweli nimefarajika sana na nimeweza kuenjoy. Na hii inatokana Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye masuala ya michezo, na ndio maana akatoa maelekezo kwa sisi viongozi, mchana usiku tunapoalikwa lazima tuje. Kwa ujio wetu leo umekuja kuheshimisha mchezo huu. Yeah.
Bado nataka tuambie kingine ambacho huu ni mchezo unachezwa na kundi la maisha ya chini na vijana umesema. Wewe unafikiri nini ambacho ukiacha serikali lakini watu binafsi kuna eneo gani watakiwa waliguse angalau vijana hawa wakitoka hapa basi wasiishie kwenye maisha yale ambayo wanaishi kwa mtaani, angalau uchumi wainuke kidogo?
Asante. Kwanza mimi nimeshukuru kwa mara ya kwanza kuna rafiki yangu wa karibu sana, ndugu yangu Toshkago, yeye kuweza kusapoti hii michezo kama mdau wa maendeleo. Maana yake naye nitamwalika siku ya Jumatatu kuweza kuitumia kampuni yake, kwa sababu yeye anasafisha mizigo sana nje ya nchi, kuweza kuchukua vifaa vingi vya michezo na kuuza kwa bei ndogo sana, ili kuwasaidia hawa vijana ambao wa chini kuweza kuwanyanyua, kwa sababu mtu akishapigana mashindano kama haya anapata pesa, anapopata pesa hawezi kuingia kwenye masuala ya uhalifu. Kwa hiyo hilo nitawasisitiza sana wadau wa maendeleo waweze kuwasapoti vijana wetu.
Ni rahisi kuwaona watu sana na usiku wapo hapa, ambao kwenye michezo mingine tumeweza kwenye soka, lakini kwenye ngumi tuko hapa. Ngumi Tanzania ziko kwenye hali gani unapotazama leo?
Nilikuwa na teta na kakangu Msigwa, katibu mkuu, na nimshukuru sana hadi usiku wa manane. Nimemwambia kwamba katika mchezo wa pili unaopendwa hivi sasa ni boxer ukitoka mpira. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kuwasupport vijana hawa, na nimwambie tu kakaangu Sebonye, na maana game ijayo ofisi ya meya sasa nayo itasupporti michezo hii.
Tukutakia kupumzike.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana, shika maiki.